Mnajua Power? Mr. Power. Huyo ndio party leader wa ODM, Oburu Oginga. Jua Kali Mulembe, Mlembe Bosi, Mlembe Handi, Muriega, Muriega Rege, Untie, Umor, Mbiamore. Asante sana kwa seneta mtarajiwa Jalas mwenyewe ambaye ni mbunge wa Lang'ata na amenialika hapa siku ya leo, kwa Mama Kanairo Karen Nyamu ambaye pia yuko hapa na wale viongozi wetu wote ambao wamealikwa hapa na viongozi wa Jua Kali. Mimi nilialikwa na Jalas, akaniambia leo asubuhi anakutana na Jua Kali yote ya Kamkunji hapa. Mimi nipate nafasi kidogo nije niwasalimie. Nilikuwa niende Homa Bay jana, lakini nikamwambia nitaahirisha niende leo baada ya kuwasalimia, kuwaona, tuzungumze pamoja. Vile mnajua mimi naitwa Gladys Wanga, mimi ni governor wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama ambayo inaitwa ODM. Na nimesikia vile viongozi wa Jua Kali wamezungumza hapa. Wamesema kwanza, kuanzia siku za Moi, Jalas ndio kiongozi amefikiria aite tena watu wa Jua Kali, akae nao, asikize, awasikize na atafute suluhisho na yale mambo ambayo inawasumbua. A listening leader kama Jalas ndio inatakikana, ambaye anaweza ita watu wake wakaketi pamoja. Viongozi wengi wakishachaguliwa wanapotea, wanaweka dirisha juu. Dirisha wapi? Sasa ukitaka kumuona ni kugonga dirisha, na pia yeye ndio huyo anafanya nini? Anaenda. Alafu ukimuona hivi anakuambia wacha niende hivi nifanye nini? Ama tuongee kwa nini? Lakini ukipiga simu hakuna nini? Sasa mimi nashukuru sana Jalas. Na yale mambo ambayo imeandikwa pale kwa proposal ambayo imezungumziwa hapa. Mtu wa Jua Kali kwa sababu anafanya kazi na mkono yake, kitu muhimu ni kutafuta mambo yake ya capital na empowerment yake. Na mimi najua Jalas akichukua ile proposal atapelekea viongozi, atapelekea pia president wetu, alafu turudi kwa ile mambo ya empowerment ya watu wetu wa Jua Kali. Kuna jambo ya pili ambayo nataka kushukuru hii serikali yetu ya broad based, ile inaitwa recognition of prior learning. Kwa sababu we ni fundi, umesomea ufundi wako hapo hapo tu Jua Kali. Na we unajua hiyo kazi yako kushinda mtu yote ameenda shule yoyote, lakini makaratasi hauna. Sasa ile recognition of prior learning inahakikisha ya kwamba wewe kama fundi hakuna kitu ati unaenda tena shule kusoma. Wale wanakuja hapo, wanafanya practicals hapo, unapata certificate yako hapo, unaenda ile ingine pale next level. Hiyo ni muhimu. We ni mechanic, lazima ukuje ufanyiwe mtihani pale practical, upatiwe certificate. Siku certificate inatakikana uko nayo. Si tena kuambiwa atuende shule kusoma na we unajua hiyo kazi kushinda mwalimu mwenye anakufundisha kwa hiyo shule. Koso? Ama? Koso, koso, koso. So, hiyo journey ya recognition of prior learning, mi naomba tu Jalas utembee na watu wetu wa Jua Kali, wapatiwe hizo wale shule ambazo zinafanya recognition of prior learning zikuje ziwapatie kila mtu mtihani hapo practical certificate yako, mtihani hapo practical certificate yako. Kila mtu akuwe na makaratasi yake, ikitakikana mahali wakuwe wanaweza kupata. So empowerment, recognition of prior.